Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea this time around. Hii bwana inamhusu Harmonize, ni kwamba Harmonize bwana ameamua aweke wazi kuhusiana na business ambayo inaendelea hivi karibuni, ambapo full details wameahidi kama management imeahidi kwamba itazileta siku hii ya leo, ambapo siku ya jana bwana kuna video nyingi sana, video ni nyingi mno, nadhani hapo unaziona katika video, kuna video nyingi sana zilisambaa siku ya jana zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa ana sign business deal au tunaweza kusema kwamba business contract kuhusiana na biashara mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa of course hapa Tanzania, na pia vile vile tunajua kabisa kwamba Harmonize alikuwa anapokea business deals nyingi sana tokea ajitoe WCB. Kwa mfano, mara tu baada ya Harmonize kujitoa WCB alipata business deals kama tatu hivi kutoka kampuni kubwa tu hapa Tanzania, ambapo kampuni ya kwanza ilikuwa ni benki ambayo inafahamika kwa jina la CRDB Bank, and then kampuni ya pili ilikuwa ni kampuni ya sigara ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Yes Sigara, and then kampuni ya tatu ilikuwa ni Sayona Twist. Hiyo pia brand hizo kubwa zote tatu zilikuwa zinafanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo ukiona mtu anapata endorsement deals kama hizi, hususan Mtanzania, sorry, hususan msanii, basi moja kwa moja hiyo maana yake ni kwamba anapata pesa. Yani pale ni moja kwa moja ni business deals ambayo contract yake yani anasaini baada ya mpunga kuafikiana katika suala zima la financial status zaidi ndio inaangaliwa pale. Kwa hiyo of course nadhani ile pale huwa inaendaga kwa miaka kadhaa kulingana na mkataba wenyewe unavyosema. Ndio maana sometimes unakuta msanii ana promote bidhaa au akiwa anafanya conference, unaona nyuma kuna bango linasoma la bidhaa ambazo anazipresent, and then baada ya muda fulani hivi unakuta mambo yanaendelea, zile bidhaa hazipromote tena, ina maana kwamba ni kwamba contract inakuwa imeisha. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize. Nadhani kuna baadhi ya bidhaa sasa hivi hatuzioni tena akiwa anazipromote, it means kwamba contract inakuwa imeisha. Sasa this time around ni kwamba kutokea siku ya jana alikuwa anaonyesha kwamba yuko katika hoteli moja kubwa sana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya akiwa na sign baadhi ya contract pale kama tulivyoona, na pia vile vile baada ya hapo kuna picha pia tukaziona wakiwa wanapeana mikono kwamba job done, contract imeshafanyika. Na hapo tulikuwa tunamuona akiwepo Harmonize mwenyewe, akiwepo meneja wake Jembe, akiwepo pia Chopa ambaye ni assistant manager. Pia vile vile Harmonize alikuwa yuko na bebe yake Brianna. So of course unafahamu kabisa kwamba bwana, ukishaona mambo kama hayo yakiwa yanaendelea, lakini hiyo ilikuwa sio sehemu nyingine bali ni hoteli moja kubwa sana Dar es Salaam inafahamika kwa jina la Palm Village, ambayo iko pale maeneo ya Mikocheni. So Harmonize bwana alikuwa yuko Palm Village pale kwa ajili ya kusaini hiyo contract na vitu vingine kama hivyo, na tumepita pia katika page ya Chopa ambaye ni manager wa Harmonize, ameandika tu pale more blessings na vitu vingine kama hivyo. It means kwamba ni baraka, kwa sababu ukiona msanii bwana anapata deal kama hizi, basi of course management nzima yani inapata pesa of course. So kupitia page yenyewe ya Palm Village ambao wamepost wenyewe, ambao ni wamiliki wa hiyo page ya Palm Village bwana, wamepost wameandika kwamba deal done with Harmonize, wakamtag pale Harmonize at Konde Gang, welcome to Palm Village family, something big coming soon, wakiwa wanamaanisha kwamba kuna kitu kizuri au kikubwa kinakuja hivi karibuni. Na kuhusiana na hii situation yote ni kwamba wameahidi kwamba wataizungumzia kiundani siku ya leo. It means kwamba leo kutakuwa labda na press conference, kwa hiyo Harmonize ataelezea kwamba ile business deal ambayo walisaini siku ya jana ilikuwa inaashiria nini. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na ni moja kati ya habari ambazo zimefanya mashabiki wengi sana wa Konde Gang wamekuwa excited to the maximum kwa ajili ya kusubiria hiyo business deal kufanyika. Na inasemekana kwamba bwana, dili hili bwana ni la pesa nyingi. Kwa mfano hata ukipita katika page ya Konde Gang, Konde Music Worldwide bwana, utakutana na wameposti video and then wakaandika pale chini caption another day another billions, wakiwa wanamaanisha kwamba ni siku nyingine na ni siku na mabilioni mapya. Kwa hiyo it means kwamba ni billion of deals, billion of money, it's about to be signed out. So hiyo ndio kitu ambacho kilicho happen kwa upande wa pale Palm Village. Lakini tumeangalia page ya Palm Village bwana, tumeangalia kwamba Kulikuwa kuna nini sana ambacho kinaendelea pale mpaka wameamua wafanye vitu kama hivyo, kwa sababu tumeangalia pale tumeona kabisa kwamba wana celebrate na wenyewe pia wameshirikiana na Watanzania vizuri kabisa katika swala zima la kucelebrate siku ya uhuru, kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, yani 60 Independence Day na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kama ulikuwa hujui ni kwamba Palm Village pale bwana wanakaa watu wazito, ukiachana kwamba na ma celebrity ambao wanachukua apartment pale wakina nasikia Ommy Dimpoz, Millard Ayo, na pia vile vile hata washiriki wa Bongo Star Search nao pia wanaishi pale pale Palm Village. So hicho ndo kitu ambacho unatakiwa tu kujua kwamba ni moja kati ya hoteli kubwa kali, zina huduma ya hali ya juu. Yani sasa tunahisi kama vile labda Harmonize anaweza akawa ndo ambassador wao kwa sasa hivi, na ndio maana wameamua sign naye hiyo deal. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Palm Village, lakini pia vile vile leo sasa ndo tunasikilizia tuone nini hasa kitawatakia announce kuhusiana na hiyo issue nzima ya Harmonize bwana kusainiwa pale, kusaini mkataba huu pale na hao watu wa Palm Village, kwamba maana yake ilikuwa ni nini, nini kinakuja kutokea huko mbele na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa pale fasta fasta katika page ya Palm Village bwana, tumeangalia pale watu walivyokuja kucomment. Watu wazito hapa wamekuja kucomment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Risbon 2 TZ anasema yani Harmonize anajua kutangaza biashara. Juzi tu amepewa ubalozi wa usafi, tumeona kwa kweli hamjakosea kumpa hiyo kazi. Palm Village wamesema kwamba shukrani, wamekuja hapa replay bless. Kuna mtu mwingine akasema okay, let me see bwana Tembo ni moto. Kuna jamaa mwingine anasema huyo ndo teacher amepata mtu sahihi. Yani watu wanawapongeza Palm Village kwa kumchagua Harmonize kuwa ambassador wa business yao, wanaona kama vile wamepata mtu sahihi, kwa sababu of course akipewaga majukumu ya kufanya kitu obviously huaga anafanya kweli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Nabo Collection TZ amesema kwamba bwana good deal, looking forward to see. Kuna mtu mwingine amesema safi sana, huyu anaitwa Kipara Mzungo. Watu wengi sana kiukweli wamekuja kucomment kuwapongeza Palm Village, all the best Konde Gang, mikono juu, na vitu vingine kama hivyo. Kwa sababu bwana tupo kwa sababu ya Konde, ndiye balozi anayekuja kunyanyua apartment kwa haraka mno, amesema hivyo. Afa akajibu hapa karibu sana. Huyu anaitwa Jocelyn underscore Trump amesema hivyo. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Uguche amesema kwamba bwana hamjakosea kumpa kazi Harmonize, wamekuja wamejibu salute. Kuna mtu mwingine amesema bwana hapo mmefanya kitu kikubwa sana kumpa mwamba ubalozi. Palm Village wakaja wakasema asante sana. Harmonize Sosa amesema kwamba bwana massive success, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa J Sharuk amesema bwana he's the hustler, anastahili kupewa deal than that. Wamesema asante. Kuna mwingine hapa, yani kiukweli ni kwamba comment hapa, kitu cha kushangaza ni kwamba hakuna comment negative hata moja. Ngoja niendelee kusomea baadhi ya comment. Mama Mboga Kitchen amesema kwamba bwana teacher, wanafunzi tunakungoja. Kuna mtu mwingine amekuja Tembo, good deal at right time, wameandika hivyo, wamekuja wamejibu yeah. Yani Palm Village wamerespond. Kuna mtu hapa anaitwa Mr P Official ameandika bwana hongereni sana Palm Village kwa kumpa ubalozi Harmonize. Wamesema bwana, wamekuja hapa Palm Village wamejibu asante sana. Ya Palm Village nao pia wamejitahidi sana kwa kweli kusoma wamekuja hapa kujibu kila comment ambayo watu walikuja kujibu. Watu walikuja kucomment hapa ni kwamba hawa wenyewe Palm Village kwenye page yao walikuwa wanajibu kila comment ambayo walikuwa wanaiona, hususan ni kwamba watu pia wamejitahidi sana kuweka comment ambazo ni positive. Agent Florist amesema bwana hongera sana, yani Mungu azidi kukuinua juu sana, ubarikiwe mpaka ushangae. Vitu kama hivyo bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Somalino amesema, Somaliano amesema bwana nawashukuru sana, namshukuru mkurugenzi wa Palm Village kumpa nafasi ya Harmonize, kiukweli nimefurahi, kijana anapambana kweli kweli, hakuna mtu asiyelifahamu hilo, anastahili kila kitu na kubali jeshi, keep grinding my man, always you got, always we got you brother. Palm Village wakaja paka replay more blessing na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli ni kwamba comment hapa ni nyingi mno, nikisema nisome zote tutafikisha hata dakika 15, hii video itakuboa. Lakini hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini all in all ni kwamba Harmonize bwana amepata business deal Kutoka Palm Village, na leo ndo tunasikilizia wazungumzie kiundani zaidi kuhusiana na business deal hiyo, yani ule mkataba ambao amesaini jana ulikuwa unahusiana na kitu gani. So that's it. Bwana, kuwa karibu na channel yetu, tutakuletea update zaidi, na pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.